Sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anasukwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kukutana mara nyingine katika kipindi chetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wapo wengi miongoni mwetu, wengi ambao tunawafahamu wamekwisha tangulia mbele ya haki, lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametujalia kuwa hai, tunasema, tunaongea, tunatembea. Yote haya ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, tutaendelea na kukumbushana kuhusiana na mambo ambayo mwanadamu akiyafanya udhu wake unatenguka. Katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana namna ya udhu, fadhila za udhu, yule mwenye kutawadha ni kitu gani anakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anapata tu tabu tu ya kuosha viungo, maji ya baridi usiku na mchana, kila siku hakuna chochote anachokipata. Tukaelezea fadhila za udhu, ubora wa udhu, utukufu wa udhu kwa Muislamu na faida itayopatikana kwa yule mwenye kutawadha siku ya Kiyama, namna atavyowajua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ummati wake kutokana na ummati nyingine, kwa alama ambayo watakuwa nayo, alama ya udhu. Watakuja ni ghurra muhajjalina min athari aludhu, zile sehemu za udhu zinakuwa na nuru, zinawaka nuru ya ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika zile sehemu za kutawadha, hasa katika sehemu za miguu. Kwa hiyo leo insha Allah tutakumbushana katika vitu ambavyo wamevielezwa wanachuoni kutoka katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifanya kitu fulani basi kitu kingine kinatokea. Katika mambo hayo ndugu zangu Waislamu, al-udhu min akli lahmi al-jazur, mtu kutawadha baada ya kuwa amekula nyama ya ngamia. Ngamia Waislamu waumini ni mnyama ambaye anafahamika, anajulikana, ni mnyama ambaye ana miguu miwili, ana mikono miwili, hana mabawa kama kuku au kama ndege, ana nundu juu, shingo lake ni ndefu. Ni mnyama ambaye ni wa maajabu katika wanyama ambao walitajwa ndani ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza kitu ndani ya Qur'ani, mwenye sikio nitakiwa asikilize. Tega sikio lako, sikiliza vizuri. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja huyu mnyama ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Hivi wanadamu viumbe wangu hawamwangalii ngamia namna gani alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anatoa mfano, watu wamzingatie ngamia namna gani Mungu alivyomuumba. La ilaha illallah, ni mnyama wa ajabu. Tukianza kumuelezea ngamia hatuwezi tukammaliza namna wanachuoni walivyompekua ngamia na kuzingatia hii aya aliyoitaja Mwenyezi Mungu ya afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khulikat, watu wamwangalie ngamia namna gani Mungu alivyomuumba. Watu wakapata faida sana wanachuoni, faida nyingi ambazo zimepatikana katika ngamia. Katika maajabu ya ngamia, ndugu zangu katika imani, wanasema wataalamu wa ngamia ambao wanafuga kwamba ngamia ana uwezo wa kukaa miezi mitatu bila kunywa maji. Allahu akbar. Miezi mitatu, thalathata ashhuri, miezi mitatu ngamia hanywi maji. Siku 90 hanywi maji. Akinywa maji mara moja basi ana uwezo kukaa miezi mitatu hanywi maji. Watu ambao zamani walikuwa wanasafiri, watu wanatoka Maka wanaelekea Sham, wanatoka Madina wanaelekea Sham. Kutoka Maka mpaka Sham kipindi hicho kwenda kwa ngamia, kwenda ni mwezi mzima na kurudi ni mwezi mzima. Muda mrefu wanachukua njiani, wanatumia ngamia. Wanafika njiani hawana maji, maji yamewaishia, watu wanachinja ngamia. Mle ndani ya ngamia kuna maji ambayo yamehifadhiwa, yale maji yana baridi. Allahu akbar. Wanasema ngamia ana mifuko mitatu ya kuhifadhia maji. Wakati anapokunywa maji, yale maji kuna kifuko yanakaa, yakitoka kuna kifuko kingine, alafu kuna kifuko cha tatu. Sasa hiki kifuko cha tatu hiki, baada ya kumchinja ngamia, wamemchuna kila kitu, wamempasua, wanakuta kwenye kile kifuko maji safi tena yana baridi. La ilaha illa Allah. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Watu muangalie ngamia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Alafu ngamia mkojo wake ule albaulu, mkojo wa ngamia ni dawa. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa Madina kuna watu walikuja ni wagonjwa, wametokewa na maradhi ya ajabu ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba nendeni sehemu fulani kuna ngamia za zaka, nendeni mwambie yule rai, yule mchungaji awape maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia muwe mnakunywa. Allahu akbar. Yale maradhi yote yakaishi. Mkojo wa ngamia ni dawa na ni halali kunywa mkojo wa ngamia, tofauti na mikojo ya wanyama wengine, mkojo wa mbuzi, mkojo wa kondoo, mkojo wa kuku, mkojo wa bata, mkojo wa ng'ombe, hapana, hairuhusiwi. Lakini mkojo wa ngamia unaruhusiwa. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Watu hawamwangalii ngamia namna gani alivyotengenezwa na Allah tabaraka wa taala. Ngamia, ndugu zangu katika imani, wanasema Waarabu wakitaka kutolea mfano wa mtu ambaye ana roho mbaya, hasidi, wanasema ahqada min jamali, kwamba huyu ana roho mbaya kuliko ngamia. Kwa sababu wanasema maajabu ya ngamia. Ngamia mfano ukichukua bakora ukimpiga ngamia, alafu ngamia akikuona, hata ipite miaka 40, yule ngamia kama atakuwa ipo hai, basi atakujua kama we ndio ulimpigaga siku fulani. Kitu ambacho atafanya, itabidi akufuate akukimbize. Atakukimbiza, alafu atakuweka chini, alafu atakusiginya na hiki kinundu chake cha hapa mbele yake, atakufinya chini mpaka unakufa. Kalkali. Ndio mshairi alipokuwa akielezea usiku na ngamia na msifu na usiku na unavyokuja, anasema walailun kamauji lbahri arkha sudulaha alayya bianwa'i lhumumi liyabtali faqultu lahu lamma tamatta bijawzihi wa ardafa ijazan wanaa bikalkali ala ayuha llailu tawilu alanjali. Bikalkali, kwa ile ngamia inakusaga kabisa hivi na ile kalkali yake ile mpaka mtu unakufa.
Kwa hiyo ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao wana roho mbaya sana. Kwa hiyo ukimuudhi mara moja hivi basi anakuona. Hata ipite miaka 40, miaka 50, kama atakuwa hajamchinja basi lazima alipize kisasi. Na katika maajabu ya ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao hawawezi wakafanya tendo la ndoa mbele za watu. Haiwezekani kwa ngamia. Ngamia ni tofauti na kuku, tofauti na mbuzi, tofauti na ng'ombe, tofauti na punda. Ngamia dike na ngamia dume hawawezi wakafanya tendo la ndoa mbele za watu au hadharani. Haya ni miongoni mwa maajabu ya ngamia. Na zamani katika nchi za Kiarabu kuna baadhi ya nchi mwenye ngamia alichukua dume akalipandisha kwa dike kwa nguvu. Ule ngamia dume alichofanya akamgeukia yule mwenye ngamia, ikabidi amuue. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kwa ndugu zangu Waislam, ngamia ana mambo mengi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtolea mfano ndani ya Qur'ani. Kwa ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Jabir bin Samura radiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam atawaddau min luhumil ghanam qala in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. Qala atawadda min luhumil ibil qala na'am fatawadda min luhumil ibil. Qala usalli fi marabidil ghanam qala na'am. Qala usalli fi mabarik al-ibil qala la. Rawahu Muslim. Hadithi kaipokea Imamu Muslim mujallad wa kwanza nambari 189. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Jabir bin Samura, bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni kila nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo wakati ninakula niko na udhu, yani nimemaliza kutawadha alafu nikala nyama ya ng'ombe, nikala nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo, je, nitawadhe tena au nitoshoke na ule ule udhu wa mara ya kwanza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukitaka utatawadha na ukitaka utatosheka na ule udhu wa kwanza. Huyu sahaba akaendelea kumuuliza mara ya pili, je, ni kila nyama ya ngamia nitawadhe au nisitawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukila nyama ya ngamia inatakiwa utawadhe tena. Huyu sahaba akaendelea kuuliza, ya Rasulullah, je, muda wa sala umefika na msikiti uko mbali, au nipo kwenye zizi ninachunga kwenye mazizi ya mbuzi, ya kondoo na ngamia, je, nisali kwenye mazizi ya mbuzi au ya kondoo? Mtume akasema naam, ukitaka kuswali swali kwenye mazizi ya mbuzi au ya kondoo. Huyu akasema, ya Rasulullah, nisali sehemu ambayo ngamia wanakaa wanalala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, sehemu ambayo ngamia wanakaa, ngamia wanalala, usisali hiyo sehemu. Hadithi kaipokea Imamu Muslim. Haifai kuswali katika sehemu ambayo ngamia wanakaa, hii ndio sehemu yao ya kulala, haifai mtu kusali hiyo sehemu. Sasa wanachuoni wakatofautiana, ndugu zangu katika imani, kuhusiana na habari za kutawadha kwa kula nyama ya ngamia. Kwa sababu gani mtu atawadhe hali ya kuwa ni chakula? Wakaleta mambo mengi, taalilati, yani sababu mbalimbali, kila mmoja akaleta kutokana na namna alivyofahamu. Wakasema ya kwamba kwa sababu ngamia, yani kuna sheitani fulani yupo kwenye ile nundu ya ngamia. Kwa maana kila ngamia kwenye ile nundu yake ya juu kuna sheitani hapa juu, hapa yupo sheitani. Ndio maana ngamia huwa kuna kipindi huwa anacharuka, anakuwa na sara, anatembea ovyo, anapiga watu ovyo, sababu ule sheitani ameshapanda kichwani. Wengine wakasema kisa cha ajabu na leo kukisikia muda mrefu, kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema watu watawadhi wa kila nyama ya ngamia, inasemekana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa pamoja na maswahaba.
Wakati amekaa pamoja na maswahaba walikuwa wanakula nyama ya ngamia. Sasa mmoja kati ya maswahaba ikabidi ajambe, atengekuwe na udhu, harufu ikasikika pale. Sasa unajua katika mkusanyiko wa watu mtu akijamba itabidi ajifiche ili asijulikani kama amejamba. Sasa ile harufu iliposikika, eti Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yoyote ambaye amekula nyama ya ngamia inatakiwa atawadhe. Eti ndio sababu ya mtu kutawadha kula nyama ya ngamia. Ni kisa ambacho sio sahihi, ni maneno watu wana buni buni ili mradi mtu apate sababu ambayo ni ya nguvu ya kukatazwa kula nyama ya ngamia. Lakini Imam Malik rahimahullahu na maimamu wengine wanasema ya kwamba panapokuja amri katika dini kwamba fanyeni kitu fulani, acheni kitu fulani, tukijua sababu yake, tusijui hikma yake, sisi ni sami'na wa ata'na, ni kusikiliza na kukifanyia kazi kile kitu, hata kama tutajua hikma au hatujui. Kuna baadhi ya ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuzifanye na Mwenyezi Mungu anafika anaeleza hikma yake. Mfano ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa sababu gani tufunge? Mwenyezi Mungu akaeleza sababu ya kufunga, la'allakum tattakuna, sababu mkifunga ukweli wafunga mtakuwa na ucha Mungu, mtapata takwa, mtakuwa wacha Mungu. Kwa hiyo hikma ya kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an. Kwa baadhi ya mambo katika dini ima Mwenyezi Mungu anaeleza au Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini hikma yake haelezi. Sasa mambo ambayo hatujui hikma yake, cha msingi sisi kama Waislamu, kama waumini, kama wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, linapokuja amri au nahyi, jambo fulani fanyeni, jambo fulani msifanye, sisi tunasema tunalikubali na tunasema sami'na wa ata'na, ili jambo tumelisikia ya Rasulullah na tunalifanyia kazi kama ulivyoamrisha. Kama ni la kufanya tunafanya, na kama ni la kuacha tunaacha. Kwa ndugu zangu katika imani, nyama ya ngamia Muislamu anapoila inatakiwa atawadha akiwa yupo na udhu. Akila nyama ya ngamia ipo na udhu, udhu umetenguka. Hikma gani? Allahu alam. Kwa mimi binafsi hikma yake sifahamu. Kwa hiyo ni amri kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya mambo ambayo yanatengua udhu. Muumini Muislam akiwa amesha tawadha alafu akafanya hayo mambo, afahamu ya kwamba udhu tena hamna, udhu umekatika, udhu umekwisha. Akitaka kusali inatakiwa aanze tena kutawadha, aanze tena kushika udhu, aanze tena kujitaharisha. Katika mambo hayo, ma kharaja minasabilaini, ni mambo ambayo yanatoka kati ya njia moja miongoni mwa njia mbili, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Pakitoka kitu chochote, ikiwa mtu ametawadha, basi udhu hamna. Sehemu ya mbele inajulikana albaul, mtu akikojoa. Mtu yupo na udhu alafu akaenda haja ndogo akikojoa, udhu hamna. Mtu yupo na udhu akatokwa na shahawa, manii akatoka, hana udhu. Akatokwa na wadhi, akatoka na madii, udhu umetenguka. Manii yanapatikana, yanatoka mtu kutokana na shahwa, ima mtu kukutana na mke wake au kuchezeana, inawezekana manii yakatoka. Yakitoka ulikuwa na udhu, huna tena udhu. Au inawezekana mtu amekaa anafikiria habari za mwanamke, anafikiria habari za wanawake, anafikiria habari za mapenzi, kwa hiyo anavuta ile picha. Vijana wanasema mtu anavuta steam, Anavuta ile picha, yani namna mwanamume na mwanamke wanavyokutana, mpaka mwisho anajikuta kuna baadhi ya maji maji yanatoka. Kama ulikuwa unafanya unavuta steam, unaleta ile fikra uko na udhu, yale maji yakitoka huna tena udhu. Hapa kama ulikuwa na udhu tena unaenda unatawadha. Vile vile sehemu ya nyuma, mtu ukitokwa na haja kubwa ulikuwa na udhu, huna udhu. Mtu ukijamba umetokwa na pumzi, huna tena udhu, inatakiwa utawadhe unapotaka kuswali. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari, angalia katika Fathul Bari mujalladi wa kwanza nambari 206, na vile vile Sahihi Muslim nambari ya hadithi 245. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tuqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala ya mmoja wenu anapotengukiwa na udhu mpaka atawadhe. Kwa kutengukiwa na udhu, ima afanye moja kati ya hivi mambo mawili, ima kitu kitoke katika haja kubwa au njia ya haja ndogo, mtu atakuwa hana udhu. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo ambalo mtu akilifanya udhu unatenguka ni annaumul amiq, ni mtu analala mpaka fahamu tena hana. Ni jambo ambalo linatengua udhu. Usingizi wa Islam unazidiana na kuna tofauti namna ya kulala. Mtu akiwa amelala amekaa, amelala lakini amekaa chini, yani maikalio yake yapo chini, kalala. Sasa kuna watu wapo mbele hapa wakiongea, huyu aliyelala hana habari, hasikii hata kimoja. Huyu akishtuka inatakiwa aende akatawadhe. Wengine wakasema hapana, mtu ambaye amelala hali ya kuwa amekaa chini, huyu hawezi kutawadha kwa sababu hakutengukiwa na udhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kitendo cha kukaa chini ni kwamba hii sehemu ya nyuma mtu unakuwa unaibana, hauwezi ukajamba, hauwezi ukatoa pumzi. Nyinyi ndio maana wanachuoni wakasema an-naumul amiq ni ule usingizi wa hali ya juu. Yaani mtu unalala lakini umezidiwa. Yaani watu wanaongea huna habari. Inawezekana mtu umelala watu wanaongea na huku uko na goroma, mtu umelala mtu unalala, mtu anakushtua, ndio unashtuka. Hata kama hapo ulikuwa umetengukiwa na udhu hujijui vizuri, nenda ukatawadhe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba al-ainu wika'u sah faman nama faliyatawadda, kwamba al-ainu, macho ni kinga. Asah ni miongoni mwa majina ya duburi. Hii sehemu ya nyuma miongoni mwa majina yake inaitwa ni duburi, na vile vile inaitwa asah. Kwa hiyo mtu ambaye macho yake yamefunga hivi, macho yakiwa wazi ndio ulinzi wa hii sehemu ya nyuma ya kwenye duburi. Kwa macho yakiwa wazi, mtu anakuwa anajikontrol, anajua hapa mimi nimejamba sijajamba, udhu upo haupo. Lakini mtu anapolala basi ile kinga inakuwa haipo tena ya nyuma. Kwa hiyo hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi katika sunani yake hadithi ya 203, na vile vile Ibn Majah hadithi ya 477, na vile vile al-Imamu Ahmadi ameipokea katika musnadi wake, na vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahih al-Jami ameitaja hadithi ya 4025 kwamba al-ainu wika'u sah, kwamba macho ndiyo sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo mtu macho yakilala basi ule ulinzi unakuwa tena haupo. Macho ndiyo sehemu ya ulinzi ya sehemu ya nyuma kwenye duburi. Macho yakilala basi ule ulinzi unaondoka. Kwa hiyo mtu akilala Basi faliyatawadha, pale ataposhtuka aende kutawadha. Na huku kulala ni ule usingizi ambao ni mzito, lakini ile mtu amekaa hivi akawa anasinzia hivi au anasinzia kidogo, watu wako pembeni hapo wakiongea, anasikia ile maneno, huyu haina haja ya kutawadha. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo inaruhusiwa mtu likimtokea atawadhe ni mtu kuondokewa na akili. Majnun, mtu ametawadha alafu baadaye akili ile ikaruka, akawa mwendawazimu, anaanza kusema ovyo, anaanguka, akili zimetoka. Huyu akili ikirudi inatakiwa akatawadhe tena. Kwa sababu gani? Wanasema wanachuoni, yawezekana wakati alikuwa amelala akatangukiwa na udhu, hana habari. Kwa inaruhusiwa mtu ambaye akili imeruka, akili imechomoka, au amekuwa kasorobo kwa muda, basi akili inaporudi, basi huyu inatakiwa atawadhe. Hili ni jambo ambalo wamekubaliana wanachuoni. Ukiangalia katika Sharhi Sahihi Muslim ya Imamu Nawawi mujalladi wa 4 kurasa wa 74, na vile vile ukiangalia katika Al-Mughni ya Ibn Qudama mujalladi wa kwanza ukurasa wa 164, utakuta habari hizi kwamba mtu akitengukiwa na udhu, mtu ambaye akili yake imefyatuka, amekuwa ni mwendawazimu majnun, alafu baada ya muda ikarudi, au mtu ameanguka akapoteza fahamu, basi ile fahamu ikirudi nitakiwa tena atawadhe. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, insha Allah naona tuishie hapa. Darsa au vipindi vinavyokuja insha Allah tutaendelea na kukumbushana mambo ambayo mtu akiyafanya udhu wake unatenguka. Kwa haya machache tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kufa kwetu atupe kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.